Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, nasi tutashangilia na kuifurahia. Ni siku njema tena ambayo tumepewa machoni petu kuendelea kujifunza kutoka kwake na kusimama na kile ambacho yeye ametupa kuweza kusimama nacho katika siku hii ya leo. Namwamini Mungu 100% ya kwamba ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo, ni Mungu mwenye nguvu. Ametupa siku hii ya leo kama siku ya baraka kwetu, kama siku yenye nguvu kwetu, ili sote tukapate kuweza kuifurahia kikamilifu. Na kukaribisha mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ikiwa ni kwamba leo hii nakujilia tena kupitia madhabahu hii ya Chomoza na Clouds TV, ambayo mimi ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Renald Mlawi, ambaye nitakayekuwa nawe katika siku hii ya leo, tukiwa na kipindi chetu pendwa tunachosema ya kwamba Command Your Day. Command Your Day katika siku hii ya leo ambayo Bwana ameweza kuifanya kwa ajili ya kwetu. Tafadhali usiondoke mahali ulipo, ungana pamoja nasi, karibishe mwingine mwingine, lakini fungua moyo wako tena ili Bwana akapate kukuhudumia jinsi alivyokusudia kukuhudumia ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo, nasi tukiamini kabisa ya kwamba Bwana aweza kufanya na aweza kukupa kile ambacho wewe umekuwa unakihitaji kutoka kwake. Mimi ninaamini juu ya uweza wa Mungu, ni uweza usioweza kupingwa na yoyote, na kwa maana hiyo uweza wake unadhihirika kupitia neno lake. Tafadhali fungua moyo wako na sikio lako upate kuweza kusikia kile ambacho Mungu amekusudia uweze kujifunza katika siku hii ya leo. Ninaomba tuombe. Roho Mtakatifu, asante tena kwa uaminifu wako na neema yako. Umeiratibu siku ya leo iweze kuwa njema machoni petu, na tuko tayari kujifunza kutoka kwako, kwa kuwa wewe ndiwe mwalimu mkuu ufundishaye maarifa, ufahamu na hekima inayotusaidia jinsi ya kuenenda. Ninaomba ukutane na kila mmoja ambaye ametega sikio lake katika siku ya leo akihitaji kuhudumiwa na wewe. Uzifungue mbingu zako ukapate kumhudumia, na tunakuomba Roho Mtakatifu na uweza wako ukapate kudhihirika katika maisha ya kwake yule ambaye Mungu umekusudia katika siku ya leo akapate kuweza kukuona kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Unitumie jinsi utakavyo katika neno lako hili, lisiwe bure machoni pa hawa watu, bali likalete matendo makuu ya kwako ya miujiza kudhihirika kwao. Tangu sasa katika jina la Yesu nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mtoto Mungu unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote pale ambapo ulipo, ninakukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, na neno la Mungu katika siku ya leo tunalo katika kitabu kile cha Ayubu 22 ule mstari wa 28. Kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 22 ule mstari wa 28. Kile kitabu cha Ayubu 22 ule mstari wa 28, neno lake Mungu linasema hivi, anazungumza anasema hivi: nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Na mwanga utaziangazia njia zako. Naomba kurudia, naomba kurudia. Anasema hivi, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Nawe utakusudia neno, nawe litathibitika kwako. Na mwanga utaziangazia njia zako. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze na wewe kwa uchache sana katika siku ya leo. Kile ambacho Mungu anachonipa kuzungumza na wewe ni kwamba nilipokuwa naangalia hili neno kwa namna ya kuangalia, nikagundua ya kwamba kuna wajibu Mungu alio nao kwetu kama baba yetu, kama chanzo cha kila tunachokihitaji, lakini pia sisi tuna wajibu wa kwetu kwa Mungu tulio nao. Wakati mwingine usibaki tu kwamba Mungu atafanya, lakini ifike mahali ujue ya kuwa kuna wewe pia una sehemu ya kwako ya kufanya ili Mungu na yeye aweze kufanya. Nilipokuwa nasoma hili neno, utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Maana yake anazungumza kwenye tafsiri nzuri ya kueleweka haraka ni kwamba utakachokiamua, utakachokizingatia, utakachokinuia kwenye siku Mungu anayokupa leo hii ndicho kitakachotokea. Swala la maamuzi sio swala la Mungu, ni swala la kwako binafsi. Ikiwa kuna mahali umepachoka, kuna kitu hutamani kukiona kwenye maisha yako, unatamani usogee mbele zaidi, unatamani Mungu ajidhihirishe zaidi ya namna ambavyo ungetamani aendelee kujidhihirisha. Jambo muhimu ambalo nataka niweze kukwambia, kuna maamuzi unayotakiwa kuwa nayo. Kuamua kwako ndiko kunakomfanya Mungu aweze kutenda, bila kuangalia ya kwamba upo kwenye hali gani, upo kwenye pito gani. Kwa hiyo leo hii nataka nizungumze na wewe kukwambia, lolote utakaloliamua litathibitika. Lolote utakalotia nia litathibitika, kwa kuwa Mungu yuko tayari kuangazia njia zako zote. Swala la maamuzi ni la kwetu, swala la kulitimiliza yale tuliyoamua, yale tuliyoyatia nia ni la Mungu. Ndio maana ni lazima uwe makini sana kwenye kile unachokifikiri, kwenye msimamo ulio nayo. Unajua kuna mtu mwingine ana misimamo yake, lakini ukimwambia kwamba imewahi kukusaidia nini, hana anachoweza kuonyesha. Lakini leo hii nataka nizungumze na mtu hapa kumwambia jambo hili moja. Mungu anataka uende mbali zaidi. Mungu anataka ufanye makubwa zaidi. Nawe utalikusudia neno, nalo litathibitika kwako. Na Bwana Mungu ataziangazia njia zako. Ataziangazia njia zako. Mimi sijui leo hii una mawazo gani, umeamua nini, lakini nataka nikuongoze kwenye haya maombi. Alafu jambo la pili, nataka niweze kukuombea Mungu akaangazie njia zako. Anapoangazia njia zako, manake anakwenda kuhuisha. Kunatoka lile ambalo linalotoka kama wazo linakuja kama mbegu, lile linalotoka kuja kama mbegu ambayo inayokuja kuwa uhalisia. Lile linalotoka wazo linalokuwa ndani kama mbegu, baadaye linatoka kwako linakuja kuwa mwili, linadhihirika. Kwa maana hiyo tuna kazi ya kuombea hapo, ili Mungu aweze kutusaidia kwenye huo mchakato. Kuna vitu tunatakiwa kufuta, kuna vitu tumewahi kusema. Kuna tendo umewahi kufanya lakini linakuhukumu na kukuwekea zuio mahali mahali. Lakini katika siku ya leo Mungu anazungumza na wewe ya kwamba unahitaji, unaweza ukaanza siku yako tena. Unajua Mungu anapotupa asubuhi, manake ni kuanza, ni kufanya upya tena kile ambacho kimewahi kupita, kile ambacho kimewahi kutendeka kwenye siku. Nataka niombe na mtu mmoja katika siku ya leo. Weka mkono wako kifuani. Sema tu, e Bwana Yesu, naamini kazi zako za msalaba, naamini uweza wako, naamini nguvu zako, na hata hivi leo katika siku ya leo nimeliamini neno lako ya kwamba nitakachokinuia, nitakachokiamua, nitakachokikusudia Bwana kitathibitika. Ninakuja kwako e Mungu Mwenyezi, ninaomba rehema, ninaomba toba juu ya makusudio mabaya yaliyogharimu maisha yangu, yaliyogharimu familia yangu, yaliyogharimu uwezo wangu. Leo hii ninasogea kwako Mungu Mwenyezi uliyeziumba mbingu na nchi, ninaomba unisaidie kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo, ukapate kufuta kila chochote kilicho kibaya ambacho nimewahi kukusudia, ambacho ninahukumiwa nacho Kwa sababu nimewahi kukikusudia. Ninakuomba e Mungu Mwenyezi, kwa damu ya Yesu Kristo unipe mwanzo mpya katika siku ya leo, tofauti na siku zilizopita. Ninakuomba e Bwana, leo hii unipe neema. Ninakusudia kuwa na afya leo hii, nimenia kuwa hai, nimenia kufanikiwa, nimenia kuendelea, nimenia kuwa na furaha. Ninakuomba e Bwana unisaidie kila makusudi yoyote yale niliyo nayo kama sehemu ya mipango niliyo nayo katika siku ya leo. Ninakuomba e Baba yangu wa mbinguni, ninaomba yakapate kuthibitika. Ninaomba angazia, angazia e Bwana kwa nuru yako, kwa nuru yako katika jina la Yesu, kwa nuru yako katika jina la Yesu. Angazia njia zangu, angazia njia za watoto wangu, angazia njia za familia yangu, angazia njia za project niliyo nayo. Ninakuomba Mungu Mwenyezi, siwezi peke yangu bila wewe kunisaidia. Ninaomba uniongoze kila mahali popote nitakapokuwa, kila mahali popote nitakapokaa, kila mahali popote nitakaposimama, kwa nguvu ya uweza wa neno lako e Bwana, kwa nguvu ya uweza wa neno lako e Bwana, ukanisaidie, ukanisaidie ndani yangu, unipe kuwa na mawazo yaliyo mema, mawazo yenye makusudi, yenye tija kwenye maisha yangu. Kuanzia hivi leo ninaipokea nuru yako kwenye njia ya ndoa yangu, njia ya biashara yangu, njia ya watoto wangu, njia ya taaluma, njia ya kila chochote kile nilicho nacho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimepokea kubarikiwa na wewe, na siku yangu hii ya leo nimeibariki Mungu Mwenyezi. Siku ya leo ikapokee nuru yako, ikapokee mwangaza wako ule ambao umesema utaangazia njia zangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba leo hii Bwana, uponyaji uwe sehemu yangu, nguvu iwe sehemu yangu, hatua iwe sehemu yangu, na upenyo uwe maisha yangu ya kila siku, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote na unayenifuatilia kwa njia hii ya TV, Clouds TV pamoja na Chomoza katika madhabahu hii, ni kuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza, jitahidi kuamini kile ambacho Mungu anachosema na wewe. Kisimamie leo hii, tembea kwamba ninakusudia jambo hili nalo litathibitika kwangu. Nini umeamua kukusudia? Hebu nenda kakae, anza kupanga upya. Yesu yuko tayari anakusubiri ili aangazie njia zako. Kila chochote ulichonacho hapa duniani, chochote unachoweza kukifanya, maisha yako yana njia zake, na kwa maana hiyo njia hizo zinaangazwa na Mungu ikiwa ya kuwa umekusudia vyema. Mungu akubariki. Niombe kama unahitaji kuwasiliana na mimi moja kwa moja, unaweza ukaniandikia ujumbe wako mfupi kwa namba 0677 96 86 04. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia Chomoza na Clouds TV, madhabahu hii inayokukumbusha kucommand your day. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukutunza. Kristo Yesu akubariki. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Mungu akutunze. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.